Taasisi zote zilizo chini ya wizara na pamoja na Wizara ya Mipango, Ofisi ya Rais, wazisome taarifa hizi, wazichambue. Changamoto zilizomo ndani ya taarifa hizi zitafutiwe majibu ndani ya kipindi cha miezi 3, tujue majibu yake ni nini. Pili, matishio yote ya sekta ya nishati ambayo tumeyaona kwenye ripoti hii kutoka mwaka wa jana kwenda mwaka unaokuja, tuweke mabunio ya majibu ya changamoto hizi ili mwakani tutakapokutana hapa tusiwe na changamoto hizo. Tatu, kila aina ya fursa iliyoonekana kwenye taarifa hizi ichukuliwe kwa uzito na tutambue ni nani ana uwezo wa kuitumia fursa hiyo ndani ya serikali ama nje ya serikali kwa maana ya sekta binafsi. Nne, mwakani sekta EWURA unapofanya tathmini, swala la nishati safi ya kupikia liwe na chapter yake, utaratibu wake na namna litakavyokuwa linafanywa kazi. Niwasihi sana wadau wote kushirikiana na serikali kutekeleza mapendekezo yaliyoletwa kwenye taarifa hizi tutakazozizindua leo ili tufikie malengo yanayokusudiwa. Sekta yetu ya nishati jamani, inahitaji kutokusema sana, inahitaji kutenda zaidi. Kaweni watendaji badala ya wasemaji. Haya mafanikio makubwa tuliyoyapata, vyombo vya habari mtusaidie kuyafikisha kwa wananchi. Akitokea mtu analeta taarifa nyingine, basi au ameamua mwenyewe, lakini tumpe hii taarifa. Taarifa hizi ziwekwe kwenye tovuti ya wizara na taasisi zake zote, lakini kupitia vyombo vya habari mbalimbali ili Watanzania wajue sekta yao inakwendaje. Moja ya jambo nalotaka kuhakikishia Watanzania na ninyi wote mlioko hapa, serikali ya awamu ya sita changamoto za nishati itazipunguza kwa kiasi kikubwa, na kwa sababu ya spirit ya Mheshimiwa Rais, na mimi ninamsikiliza kila wakati, anataka tumalize changamoto ya umeme kwa Watanzania. Mwisho lakini sio kwa umuhimu, nirudie tena tena na tena kuwashukuru sana sana EWURA kwa kuja na taarifa hii nzuri pamoja na bodi, lakini nimshukuru sana katibu mkuu wangu Mhandisi Felchesmi Mramba na naibu wake ndugu yetu Dr. Mataragio kwa namna wanavyosimamia sekta hii.